Sorry, sorry.
Leo Zak, ondokea silaha.
Eh?
Kuwakumbusha tu.
Wakumbushe. Sikia round one.
Unaweza nichapa?
Hapana.
Naweza nipatie instructions alafu mimi nimwekelee.
Zak.
Iko Nini.
Iko ne.
Eko nene.
Episode 683 na leo tuko na Felista Mugo. So sasa and of course Felista tunamjua na story za MMA.
Poa sana.
So lazima nikuulize, maybe I don't know if this is a sexist question, but how does a girl know that she can fight?
She can fight.
Mtu juaje like ka dem, because mostly vile new raisiwa ni kuwa mpole, usifanye nini.
Like
So ulichapa mtu ngumi ndio ukanotice amelala, ukamwambia kumbe anaweza lala.
Actually haikuhappen hivyo, but nimereziwa like just a normal kid.
Yeah.
Si eti just a normal, but I started training well I'm 18 kama najijua.
Yeah.
Yes. So I started with karate. Sikuwa najua naweza fanya hivi, but ilikuwa tu for fun. Unaonanga vile at 18.
At 18. But as a child you must have been fighting. You must have been knocking. Kuna ngoma fulani supenda ya knocking niggas out, knocking niggas, the way it's going down in the underground.
Nokinigeza.
Like lazima uko ulikuwa na fight kama mtoi ama?
Acha niko honest.
Yeah.
Nimereziwa na boys.
Oh, okay.
So at that moment unajua tunapigana iko. Yeah. But pia hiyo haikukosa a lot on that.
Oh, okay.
Nile tu maisha yenye nimegrow nayo ni ya boys, yes, which is okay.
Yes.
Tunapigana tukitoka shule, it's okay, but hiyo haikunipeleka like Felista, you can fight.
Yeah. Yeah.
Nah.
So maybe tuanze na hapo. Tusema mligrow na maboys. So it's a family of how many? You come from a family?
Like my cousins.
Oh, your cousins.
Yes.
So you're an only child?
I'm the only girl child in our family.
Okay.
Yes.
And do you have brothers?
Yes. The others are brothers.
Yeah.
Yeah.
How much older than you? Ama younger? Yeah.
Yes.
So lakini kuna
But I'm only lady in the house.
yeah.
Yes.
So wakipigana vita pia walikuwa na kuinclude tu.
Ai, ingia hapo.
Hakuna kuko na discrimination.
Tuingie si wote.
Ni
Yeah.
Tukiendesha tai.
equality for all, eh?
Yeah.
So me, I'm not sijareziwa with a doll.
Oh.
Nimereziwa na magari na mataya.
Oh, okay.
Yes.
So inamaanisha ulikuwa at some point ulikuwa tomboy. Because right now you're not a tomboy. You see like when
Actually, I started wearing dresses apart from school uniform when I'm 18.
Oh, hiyo time ingine ilikuwa niko nene.
Ai, iko nini?
Kaende kaende.
But I was not like, ah, but I was
Okay. So
skirts, dresses, hapana.
But sasa tukibonga juu ya tukicheki history yako, the funny thing is ulikuwa waitress.
Yes, I've worked as a at 20.
So you started being a waitress at what age? At 20. So maybe hiza nashinda tukirukaruka mbele na nyuma.
Yeah.
So uli grow up mtaa gani?
South B.
South B.
Yes.
Na unaweza fight. Shit. Mimi nilikuwa na expect niambie Dandora, niko like yeah. Kwa fulani maunga.
Hapana, I'm
But
Yeah.
raised in South B.
South B.
Yes.
tulikuwa tumeguess ni wa Nyeri.
Oh. Alafu pia
Hapana.
Unajua region ni natural born killers. They have it in them.
of course pia kuna hiyo. Kuna hiyo ile tuko tunaulizana ocha koje ni Nyeri nini?
Hapana, I'm half caste, mi ni wa Mbeere.
Yeah. Yeah.
Yes.
Oh.
Yeah.
Yeah.
Ni hizo area tu.
Embu.
My dad is from Mbeere, my mom is from Machakos, Makueni.
Yeah.
Yes. So hata
So vita ikikataa uchawi pia inaingia.
Unajua hii vita yake ni ya the Mbeere side sasa.
Eh.
To that peninsula there.
Oh, okay. So me grew up South B, ukaenda Prime gani?
Primary nimeenda hapa Lang'ata Road Primary School.
Oh, Lang'ata Road. Yeah, hii ya Ruto hii.
Yes. Hii yenye Ruto alikuwa na, yes.
Oh. Oh, so ulikuwa hapo ukiprotest. Give us back.
At that moment nilikuwa nishatoka.
Eh.
Yes.
Oh, so okay, Lang'ata Road and then Seko?
Kithululu.
Hiyo iko wapi?
Hiyo iko huko kwa kina mam, yes.
Ukambani ama? Oh, kwa nimesikia tu hiyo jina Kidhululu.
Kidhululu.
Damn, hizo jina joga zingine jo.
High school, yeah.
So after Kidhululu ulikaa tu hapo 4 years, eh? The form 1 to form 4.
4 years.
Then
Yes, hapo nilifungiwa hapo. Sema ka huko.
ukimaliza, what comes to mind? Are you trying to be a doctor, lawyer, engineer? Like, what was your dream?
So I wanted to be a hospitality. Hiyo ndio ilikuwa kila kitu. Actually I'm good in hiyo ndio niko, that was my professional actually.
Yeah.
Yes.
Oh, si mpaka nimeshindwa kwa sababu nisikia ni waiter, ninaweza kushindwa. Maybe kuna siku hakupatiwa tip. Msako kupatia tip akikuona iko like
Ama akalearn better ways za kuitisha.
yeah.
Tai chi.
Yeah.
Hapana, so I did, nimesomea hospitality management.
Yes. Hiyo ulisomea?
So that's my Nairobi Aviation. So that's my professional now. Yes.
Okay. Then ukaanza karate na hii ingine inaitwa ni Tong Imudu.
Tongil Mondo.
Eh? Tong.
Tongil Mondo. Yes.
Oh, Tong. Oh, hii inakaa ni kuchapa mondo.
It's from Korea.
So hiyo ni gani? Oh, okay.
Sasa hiyo ni siwezi explain because for me pia niliingizwa like
Yeah.
so actually nimewachezea two gold medals for them.
Okay.
Yes.
Oh. So what does it entail?
I got two.
Because najua karate ni miguu na mikono.
Yes.
Alafu kuna kitu kama judo ile it's more about wrestling. What does tong nini? Ama it's just karate in a different.
It's just a karate, but in a different form. Like taekwondo, but in a different form.
Okay.
Yes.
Oh, yeah, because taekwondo is also not, it's Korean pia, si ndio?
Karate. Yes.
Oh, okay. And
Zote tu ni vitu moja, but just a name and different small, small techniques.
But still, unajua, it still goes back to this. Sisi wote as kids, we used to fight. How do you decide that I can do taekwondo? Like, ulikuwa unapenda movies? Like, what drew you to that? Like now the art of fighting and being able to take a punch.
So,
Because when the last time you take a punch, man?
to take a punch, yeah.
When's the last time you took a punch? You, right now?
For sparring last week.
Last week. You know the last time you took a punch? 1994.
Where?
Nikigongo punch saa hizi jo naenda kulia. I've not fought like for all those years. Yeah, so how did you decide I can take a punch for a living?
Punch.
For a living. So ili happen aje? Actually, ilikuja ku happen after some time, not when I was starting, but when I switched to professional.
Yeah.
Now I was like, okay, I have to take this. I have to take it to make it serious.
Yes.
Yeah, then I decided I will take this punch. Let's go for it.
Okay. Because now karate, was there like a gym that you ended up doing karate? Because I'm trying to imagine a Nairobi girl's life. It's vile ulikuwa unasema enda shule, after enda shule most probably mother na kuexpect home ufanye some chores. So at what point does karate come in? At what point are you like, you know what, I can be, naweza gonga watu teke, like how? Iza nashinda nikikupeleka hapo because I find your journey to be so interesting. Because me the first time nilikuona ilikuwa kwa ring ukitandika mtu South Africa, kwa damn, sikuwa nimesikiaga juu yako before that. Yeah.
So it happened, hiyo nikianza karate ilikuwa like just for fun.
Oh.
Not like just for fun, and then you are curious, how do these people do this? Hivyo tu ndo nilianza.
Oh. I also believe that in your fight karate lazima ujue kupiga 180.
Nikajua.
Is it true?
Ah, hapana. Sasa hiyo wanaita utajulia hapo.
Yeah. Yeah, no practice 180 and that's the karate champion. Yeah.
Hiyo wanaita sasa ukienda hapo ndio itakusaidia uipate.
Yeah. And then now vile uliingia MMA, it's even more interesting because it's an Instagram video, man. Someone watches you. Aliwatch nini?
My fight, like my first fight, actually my amateur fight I did here in Kenya, ilikuwa from LFNU.
Yeah.
Sahi, I don't know what happened to the president. So it happened, nikacheza game tatu. And then there's this, now my manager, hapo sasa ndio alinilocate.
Yes.
I posted and he was like, oh, Felista, I think you can do this much better and you're a good fighter.
Professionally.
Me, I'm like, Yo.
Kwani ulifanyia huyo mtu nini? Ni zile zenye za ni flying kick kama ni ile kitu inaitwa ile rounda.
Actually
Round
Round.
Yeah.
ukiangalia you be like, ai, hapa hakuna future. But for him, he saw it.
He see. Yeah.
Yes, and I was like, Felista, you can do much thing. Kwa hii kitu you can be a champion or world champion. I was like, yo. Najua at that moment sijachukulia kama career.
Yeah. Yes.
That hata sina hiyo akili. So that's how he came, and I was like, but in that time tuka for me nikakuwa like,
So because najua story ni alikuona. So spots you on Instagram, yes?
Yes.
Decides to slide into the DM, but then you keep saying no. In this hii time unasema no, are you still fighting?
Working, but still training karate, but still training karate.
Or you're still working, oh, as a waitress? Yeah. And he knows you're still training.
'Cause yes.
And he keeps insisting and insisting. Did he see another fight after that? Ama ile fight moja ilikuwa imemconvince?
Sasa ile moja ile ya mwisho yenye nilifanya ya amateur ya mwisho, hiyo sasa ndo akakuja.
Okay.
Yeah, so after that sijai fight tena.
Amateur.
Yes.
Na karate. Alafu sasa how do you end up, cause uliend up ukienda Congo? So aliwahi kuja Kenya at least, cause as a woman the first thing you have to think about is your safety. What if it's a weirdo? This weirdo tells you kuja Congo to practice. So like how do you
Actually hiyo ilileta cinema sana, like you have to come to train in Congo. Actually hapa hatukuwa na kitu yote in Kenya, acha Nairobi Jiu-Jitsu. We don't have any gym that inaleta hiyo MMA.
Yeah.
Vile alisema I have to go to Congo to train, ilikuwa hard. We were like, no, we can't do this. And then nikaenda kwa parents, she was like, of all the countries, Felista ni mtu mwenye hata hatujui.
Yeah.
Hey, ikakataa. So Mr. Anthony, one of like the owner of this gym now,
Okay.
ndio alijaribu kuongea na mom kwa like kumconvince, but ikakataa pia.
Okay.
So ikabidi the manager now aongeleshe mama. Akamuongelesha pia anakataa. So ikafika mahali pia yeye mwenyewe akaona ako like, do you want to do this?
You really want it.
Nikamwambia yeah, I would like to try, like it's a chance, I can take it. Akafikiria fikiria, then all of a sudden akaitikia. We were surprised actually.
So, but this guy, your dad is your trainer, eh? Ama he's also your manager.
Manager also. Yes.
Did he ever come to Kenya? Ama all this time unaongea online?
No. Online.
Hiyo ni trustworthy. Alafu now through online, how do you go to Congo? Una go through bus, by bus ama uli fly?
Fly.
Na you just inaitangwa taking a leap of faith because you don't know if this is a weirdo.
Yes.
Alafu unajua Congo kidisappear, he'll never.
Yeah, the Congo. Yeah.
The Congo sasa hiyo ndio ilikuwa.
Oh.
So the thing that happened is like we had track everything. Mr. Anthony had track everything. And flight also CCC tulilipa.
Oh, ni yeye.
Ya dada ndo alilipa. Actually provided everything and we were surprised. Ai, how comes?
Yeah.
Hivi aje? So tukachukua hiyo, tukampea the profit of the, yes.
Yeah, benefit of doubt. Yeah.
Tukachukua hiyo and that's how I managed to get there.
Alafu ukaland wapi? Kinshasa.
No, Lubumbashi.
Lubumbashi. Oh, kuna flight inaenda huko?
Yes.
Oh, I think nani ashaituambia kitu kama hiyo.
Nani?
Eotwe. I think walikuwa na fly. Jambo pia fly Lubumbashi, si ndio?
I've never used that. But Kenya, KQ, yes.
KQ na fly huko.
Yes.
So umeland Lubumbashi, you go through immigration. The first day what happens? Because si mgeni siku ya kwanza lazima ubembelezwe
Yeah, sasa una meet mtu mwenye mmekuwa mkiongea naye kwa online.
online. But this mmeona na video.
Actually, hapana.
What?
Mlikuwa mna
Yeah.
wewe ni rahisi
Yenyewe cheki
Eh.
kukidnap.
zi Felista when you're a fighter.
Yeah.
Because alikuwa anajua worst comes to worst ngumi inaweza mtoa kwa noma.
You're ready for anything, eh? You fight your way out.
Sisi.
So sasa nimeenda through his Instagram post, everything. So vile alikuja tu nilimuona, yes.
At least you know how he looks. Yes, okay.
But videos, yeah.
Okay, so now you learned the first day, I'm assuming it's just ulilearn saa ngapi?
Inafikanga saa 7 hivi, saa 8.
So saa 7, saa 8, where you take it to a hotel? Do they already have a house for you? Do you go to stay with him? Like, what happens?
Like I had to, at that moment nilifika kwanza, wakanitayarishia chakula in the restaurant.
Yeah.
But I was not shocked because the same food we use, just the same food.
Yeah.
After that, we stayed in a, he has a big mansion, let me say that.
Oh, okay.
So my room was already prepared.
Yes, prepared.
But the first day I stayed in the hotel, and then the second day I came, they prepared everything.
Okay.
And we started the
Kwa sasa unachukua like grace period ni when ama the next day ni gym?
next day or the day.
The same day. Mkaingia gym jioni.
Oh yeah.
Damn. Yeah. Punching bag, eh?
Punching bag hapo. Sasa ni kujuana, whatever. Yeah.
Oh, but I'm sure it's a passion, so you don't feel like you're going to work. It's something you love. Eh?
No, ni something I love hiyo nayo.
Okay.
Yes.
Vile tulikuambia, there's a punching bag next to you, just in case sikia kuspar.
Yeah.
Hapo sasa ye.
Ian can take a punch.
When you feel the heat, inaitwa the itch, when the itch.
Yeah.
Eh.
Yeah, my love another fighter.
Ian,
Nimeona akiwa
ile time huko Ian tuambia hakuna kitu dem anaweza.
unajua nimepata akiwa floor huku. Nikakuuliza, dude, una plan kuangusha mtu hapa?
Ian, namwambia ati ile time hayuko around tuambia hakuna kitu dem anaweza kuambia eh.
Hakuna.
Oh, so now the first day ni yo.
I see, ni jokes, ni jokes.
So the first day it's sparring, and then naonaga routines za fighters waga very strict. Eh? So what happens the second day? You have to wake up early, ama time ya ku wake up si lazima ikuwe mapema?
Sasa juu tushafika and the next day now sasa ndio unaanza kujua the program vile wanaenda.
Yeah.
Unaanza tu kujua, okay, asubuhi mnafaa kuamka this time, unafaa kwenda run maybe ama gym, unaanza kucatch up sasa.
Oh, okay.
Yeah.
Okay. So now, and then, of course, you trained for how long before your first professional fight?
2 weeks.
2 weeks.
2 weeks.
Unajiamini jo.
But I lost.
Yeah.
Yes.
Ile ndio uchapona kamlami fulani.
Hapana, hiyo ni ile ya kwanza, ile yangu ya kwanza with a Congolese girl.
Yeah. Yeah. I hope hakuwa na ndevu.
Yes, bana.
Kuna wale waga na ndevu anakuchapa uko like, this is a dude.
Is it?
So it happened.
Yeah.
Tumefanya, but ukiangalia the fight, of course I won. But unajua ukiwa kwa country ya wenyewe, you need, yes, you need to finish somebody or something.
Oh, ni ile points. Oh, yeah, it needs to be unanimous. Yeah.
Yeah.
So mlifight wapi? Like mbele ya crowd? Like where was it?
Yes, a big, it ilikuwa hapo Lubumbashi in a big, what will I say, arena something.
Arena. Yeah.
Yes.
Oh, so they love combat fights, eh? Huko.
Yeah. Is the manager is the organizing, the organization ni yake, Impact Organization ni yake.
Oh. Yeah. Yeah.
So he's the president. Yeah.
Oh, okay.
Yeah.
Yeah.
Yeah. So kwani judges walikuwa nani, Congolese pia?
Of course.
Oh.
Na where are they?
Wewe tu ni wewe, uko peke yako. At that time hata timu yenye uko na wao hata hujawajua.
Yeah. Yeah.
So
Because hata communication ni shida, because like,
yeah, they have Swahili and French.
yeah. But their Swahili is
It's almost
Fake fake. So sometimes unaambiwa kuja, wait, like ongoja, that is chunga. Wewe unajua kuchunga ni angalia vitu, that is wait.
Yeah.
So unapata kuna confusion.
Oh, so they have their own Swahili.
Yes.
Mimi najua mufikiri it's just broken Swahili yetu. They have their own that they call
Yeah.
their own.
Swahili.
Yes, unapata ngoja.
So chunga ni ngoja.
So unakuwa like yo.
Damn. Which makes sense in a war zone, chunga. Hawezi tokea tu ovyo ovyo.
Hata ya Kivu pia ni deep.
Uzabaki? Huh? Yeah.
Ya huko Lake Kivu huko kuna illegal mine.
So now the first fight is after 2 weeks.
After 2 weeks.
Second fight?
After like, sasa after 2 weeks after the one that I fought.
Yeah.
Yes.
So now in 1 month we fought two fights.
To fight.
Second fight went how?
Still I lost.
Two?
That
Oh, another Congolese.
no, that one was in South Africa.
Yeah.
She was
Oh, now the second fight sasa ni South Africa.
yes.
Damn, yenyewe you're a fighter, man. Like in 1 month's time umetoka Kenya
Umeenda
Congo.
and in 1 month's time you fought two professional fights and now you are
Congo.
In Congo.
in South Africa. Hii ndio ilikuwa kale sijui Nico Van Winkle or something.
In South Africa. Yes.
Ni some white girl ama?
Hato. Yeah.
Huko ndani leo manga yetu ya mimi mzungu hawezi nichapa mimi.
So it happened at that moment, what made me lose that fight was sikuwa najua ground fight.
Like
Mkono niko sawa, yes, tukisimama.
Oh, but
But ukinipeleka chini mimi ni nani?
ni hivyo.
Sijui. So I just stayed there and the ref stopped.
Oh.
Oh. So ulivunjwa proper.
Oh, like ulishindwa kujitoa ama
Kujitoa hapo, unajua ukikaa hapo and the other lady is punching, the ref will come astopishe.
anakugonga? Yes.
Mi sijui kutoka hapo. So then I just ikaisha hivyo.
Na is there a limit na intensity ya blow ama you just go all out?
Damn, but it's still crazy. It sounds hard.
You go all out.
Alafu MMA si unaweza tumia hata nini?
Mapigo na maweko ma elbow.
So uliokota.
Unaweza
That one was just the punch and actually naomba she's having a fight.
Eh. Mm.
Opi itamfikia.
Mm.
She's having a fight this weekend. Amerudi sasa. She was not active, but now she's active. I wish her the best. She win that fight.
Ndio mtandike.
Revenge.
Now we come to our rematch.
Eh.
Apate organization hii kubwa yenye nime in PFL.
Mm.
Assign huko akuje sasa. PFL, please, if you are watching this, find Van Wyk. Let's do this.
Eh.
Yes.
PFL ni ile pia nani? Ngannou.
Ngano, yeah, but alitoka.
Ametoka pia huko?
Yeah.
Oh, but nataka utandikane ngumi huko ulete tuko na game una win, tuna Ruto iko State House akicalculate taxes.
I guess
Because that's the best thing about PFL, because now it's your PFL maanisha what is it? Professional Fighting League.
profession, yes.
Okay. Because yo that's some good, because hao ndio waliweza kuchukua nini, but uko na dream ya MMA ya States
Ah.
Yes.
ama ukishafika PFL uko sawa, si ndio?
PFL, actually PFL, it's the second in global after UFC.
Biggest. Yes. So si lazima uende UFC, si ndio?
If you get the chance, huwezi kataa. But I'm in the first in Africa, PFL. Sasa I'm signed with the PFL Africa and there's PFL Global.
Okay.
Tukikuja in Africa is the first.
Oh, okay.
So in Africa we are good. Tukimalizana malizana hapa, then we go to global. That's a big thing.
Oh, na nini? Na what is it called? Well, nini hiyo like PFL ukiwa signed kwa hizi nini inakuwaga like sini league, there is a league within, like mna fight fighters wa PFL, mna fight hapo ndani.
Yes.
So like what's your next fight? Is it an African? Is it someone from abroad? Like
For now we are dealing with Africa only. I'm just signed to PFL Africa.
okay. Okay.
Yeah. So after this, maybe after 3 to 4 fights, now I can join
Oh. So next fight yako ni when?
December in Rwanda.
Oh, in Rwanda.
Mm.
Yes.
Oh, okay.
And
Una fight na?
Not yet. The opponent hajasemwa.
Eh.
Yes.
Oh, so hey, hiyo ni una train tu.
Una train tu.
Hapo nenda.
before these fights, maybe if you're preparing for a fight na inakaribia, are there maybe meals una observe, any rituals?
Yeah, like the camp with different saa yenye uko na fight na sahi. Sahi unajua na train like 2 times in a day and I'm finished.
Oh.
And also more of the fitness kama sahi vile niko Kenya. But when like 3 months, like unapeangwa 3 months to fight.
Mm.
Oh.
Unaambiwa, okay, your fight is ready now. So when I'm in camp na train mara nne, mostly mara nne in a day.
Oh, okay. So training inaanza asubuhi, mnadu nini?
In a day. Asubuhi inaweza kuwa run. After run ukuje rest 1 hour, uingie strength. After strength ukuje evening technique ama pad work. And then jioni sasa sparring.
Oh.
So unakuwa tu we kazi yako ni kukula, kulala, kutrain. Kukula, kulala, kutrain. Yeah.
The last meal ni what, how many hours to the fight? Unajua unaweza Unaweza shiba hapo alafu upigwe ya tumbo.
Uanze kutapika.
Actually
Uziache hapo.
Yes, je, shindo kwani hakuna nini ashai whatever.
Hapo tu unajitime tu, unakula mapema, ukuwe tu free like yes.
Yeah, 'cause una need energy pia. Hautaki kwenda pale na njaa pia.
Yeah, huwezi kula like 30 minutes to your fight.
Ah. Yeah.
Unafaa ukule, yani tu una feel free, you are free. Yeah.
Okay. And sio kitu waga nervous. Si mtu waga nervous sana mkiingia kwa stage cause unaonaga mkiingia pale inakuwaga na move
Mouth guard.
Unauma.
alafu zile kujichocha. Alafu nasemaga let everyone, Tyson semaga everyone has a plan till they get punched in the mouth.
Yes.
So let's go to the loss ya Nico Van Winkle. Like apart from yeye kukuweka chini, hakuna kitu alikuweka ikakuconfuse kwanza mpaka uka
Go watch the fight.
Okay, tenda kuiwatch.
Ulichapa mtu?
Ah, hapo tu chini, hapo tu chini.
Ni vile tu akaekwa chini.
But now namuita, sasa ni mimi namuita.
Yeah.
Yes, let's do this.
Also, so hivi yeye ako signed to PFL?
Yeah, bado ako EFC.
Oh, okay.
Yeah.
EFC ni ya South Africa, si ndio?
Yeah, South Africa.
Okay. Na huko si combat sports space in South Africa, si ndio?
Yes.
Because Kenya ndio
Kenya bado tuko but tunakuja.
yeah. 'Cause hata Congo iko mbele yetu.
Hata Congo iko mbele yetu. Hata Tanzania iko mbele yetu. Hata Uganda.
Acha tu.
Si uchoma ni vile tu tunakuwaga, unajua tunakuwaga the confident.
So
Tunakuwaga tuna confidence ile, yeah.
The New Yorkers of Africa.
Yeah.
But pia mimi najifanya ati nashtuka na this is the first fighter nimekaa chini na sijafikiria.
Tuko confident but si uchoma sana. Because mimi nakumbuka nikiwatch hiyo fight yako ilikuwa ni nani huyu? Kuna mtu ulitandika mkiwa South Africa.
Mayman.
Nakumbuka nikikuona nasikia ati Felista Mugo. I was like, damn, okay, we have MMA fighters here. Like it was so surprising because even for dudes, are there MMA fighters men? Kenya?
Yeah, but bado hatujajulikana.
Yeah.
Yes.
Oh, combat sports. Because I think combat sports in general si kitu chukuliwa seriously, si ndio? Like in Kenya, like it's not.
Like in Kenya, but sahi vile tuna grow hivi, at least kuna hizo signs like people want to know what is this.
Yeah.
Yes.
Okay. So now tukibonga juu ya PFL Africa, eh? So Udem Ann Kiza. Ye ni wa PFL pia, yuko signed.
Nanule?
Ni Ann Kiza huyo.
Annette Kiza. Yeah, my opponent, my recent opponent.
Oh, Annette Kiza. Yes.
Yeah.
Oh, so she's
Sasa tuli ajoin PFL, mnaenda na, I don't know their deal for them, but that was our, like, you have to stay. Whoever wins, we maybe stay. So I had to do that thing, kuchukua hiyo.
But you had to? Hapo sija understand.
Sasa unaona pia yeye alisign and mimi nikasign.
Yeah. Yes.
So we had to fight together.
Yes.
So I don't know for their what was their deal. She can come back ama anaweza achiliwa tu hivyo.
Oh. Okay.
Yeah, when you win is when you stay. Like that's the confidence that you'll stay.
Na ule dem Congolese ule alikuchapaga, yeye bado ana fight?
I'm not sure. But tulikuwa na rematch na yeye pia.
Yeah. You won? Okay.
Yeah, no, I didn't win. We had draw.
Oh. So draw ni juu ya nini? The same ni juu ya judges ama?
So it happens draw like tunapatikana huyu amecheza hivi, hii round amewin, round 3 nimewin, round 2 huyu amechukua 50, huyu amechukua 50.
Yeah. Ukawin au moja mkadraw. Oh.
Yes. So it happened, but hiyo fight ilikuwa hivi hivi. I happened like today is kesho ndio fight day.
Yes.
So today I got an injury, meniscus cut on my knee. Na singe pull out.
Oh, hiyo siku.
Yeah.
Eh.
So today alafu fight ni kesho.
Oh. Oh, ni kesho. Eh.
So nikapata meniscus cut kwa knee yangu. So I can't stand, I can't kick, I can't go down. So I had to use my hands only.
Hands. Oh, okay.
So I was like, they wanted me to pull out. My manager wanted me to pull out, but nikasema, kai, Ile camp yenye nimeenda, ai hapana. Twende, twende.
Na maybe nini coach hapa mnakuanga na kona kama box, like ukiwa time out you go to your
Okay.
Time out like 5 minutes zimeisha ama?
Ama inaendelea, are you receiving instructions from your coach?
Haina like rounds.
Yes.
Uh-huh.
Yeah. Coach wako anakaa the side yenye uko. But sisi hatunanga eti nimekupiga umeshake shake eti utakauntiwa 1 2 3.
Ni
Ah, ah.
Nyanyisi
So
mpaka
ni submission, eh?
yo
Hapo unaenda kuenda.
Mpaka ref akwambia stop, si ndio?
coach,
Waga dangerous sana.
Coach akinotice maybe kimsignal, maybe unaumia, what is he telling you hapo nje?
Sasa itategemea with this response. Kuna mwingine anakwambia hold on there. Kuna mwingine anakwambia eh. Sasa when it's your choice. Unaona ukiwa hapo ndani kwanza in MMA unajua ni kitu yenye imefungwa, like you can't communicate with your coach.
It's a cage.
So hapo ni wewe unajua vile una feel.
Yeah.
Maybe uambie ref hapa, tukate, ama you just stop.
Oh.
Yeah.
Are there like, you know, like in boxing there are areas haufai kupiga mtu below the belt, sijui nini. Kwenyu pia kuna instructions za areas zile hauwezi gusa ama ni anything
Hiyo below, huh?
Ni hiyo tu, hiyo tu moja, but kwetu tuna
go?
Nyeti tu.
kick. Ni private, yeah.
Nyeti tu ndio huwezi. Okay. Lazima watu wakuwe na watoi hapa.
Ni hiyo tu.
So guado guards za mamanzi ni nini?
Anything else huku utapigwa, calves utapigwa. Yeah.
Lakini sasa nyinyi of course wewe kama ni MMA fighter, if a dude akuleta ujinga, si hiyo ndio ya kwanza na smash. Si ndio? Hadi atulie.
Hai, mi naweza freeze.
Like street fight.
Street fight.
Msee akikujia.
Mi naogopa. I wish.
Yeah.
Acha. I think hiyo ndio wao utakaga. Ajifanyisha fala.
Serious.
Jifanyisha fala ndio uende pale kwa
It's an invitation to mayhem.
Acha hata mtu kukuja hivyo. Like ukinipandishia sauti,
Yeah.
Una
machozi tu itatoka tu.
wacha na uko na hiyo weapon
Yeah.
Hey.
yote.
But kwa ring ni kupigana.
Ai, kwa ring ni different thing.
Business never personal, eh?
Ai, kwa nyumba mi mtu anishauti hapana.
That's interesting. Yeah. So it's like unaiswitch. Sasa kuna so hii ni hii the any alias Young Queen. Wewe ulitoka wapi?
The Young Queen. The Young Queen nilipewa na coach mwenye aliniambia ni fight ya kwanza ya MMA, because they were like, "What's your nickname?"
Oh. AKA.
I was like, "Sasa hiyo ni nini tena?" Me, I just know Felista. Okay. Since vile wewe unakuanga, I think you should be a queen. And I'll be like, "Oh, okay, I don't care.
Oh.
Let's go.
Yeah.
Let's go with that."
Yeah.
Yeah, and
Oh, okay. Kuna singeuliza Gachagua kwenda msichana wa mlima.
we did that.
Na anaweza kulima. Oh, okay.
Actually, Mugo unajua ni prophet, eh? Yeah. Mugo means prophet.
Oh.
The prophetess.
Na sasa ukiwatch kuna ma fighters mu watch madem, they get scared. Kama kuna mmoja anaitwa Nunes, anaitwa nani Nunes?
Nunes.
Amanda Nunes.
Yeah. Odemu muona anashtuka. So ukimwona huyo like ni heavy, ni more heavyweight than you, ama?
Yeah.
Yeah. Is there a greater female fighter than her? MMA?
In categories, in our category, she's good.
According to you. Yeah.
We have also JJ, Joanna. We have that one. Sijui kama unamjua. In our category, they are two now.
Yeah.
They are so good. We have Zhang Weili from China. They are very good.
Because Nunes alichukua na kunkalimari, alimari dem kama kawaida.
Yeah.
Alafu akabaki ame nini? Just nisikia kuna time nisikia alikuwa anataka kurudi, but by the time she was going, had she lost anything recently?
Yeah, but hakurudi.
Because I remember she was losing fights huko mbele. And then as soon as she discovered herself, she became a beast. Alikuwa anapiga watu.
Beast. Sahi ni hatari. But aliretire, sijui kama atarudi, but there was rumors that anataka kurudi.
Leo dem tu alikuwa anaingia pale joko.
Wacha nikaoshe vyombo.
She's the one who made Ronda to retire, Ronda Rousey to retire.
Na hiyo Ronda Rousey ya majuzi, did you feel like it was fixed ama it was, did you even watch it?
Yeah, I did. Ah, aingenipita.
Yeah. Yeah. Ulionaje kuzilisha haraka?
I did, but for a fighter, like for a person who understand a fight like me, tunakuanga na fix matches. Na kuna zingine unaweza ona, hata kama ilikuwa imefixiwa, this one did something. Yes.
So you don't think it was fixed?
I don't think it was fixed.
Oh, kuzilisha haraka.
Because also the opponent, was the one who introduced Ronda Rousey to the cage.
Mimi nilingoja mpaka asubuhi. Yeah. Oh, okay.
And Ronda Rousey made her to retire.
Yeah.
Yeah.
Kuzoja mimi nilikuwa pale. I think nilikaga the whole night nikingoja.
So this fight was the...
Shit, ilisha in like 30 seconds. Ilikuwa funny, kitu funny ni my daughter woke up in the morning.
What?
So it's like, you can't watch this. It's very violent, you can't watch this. And then after 2 minutes anaona naenda kulala. Hapo ndio bambika. Alikuwa amebambika. Your fight is over.
What?
Oi.
Who won?
Sio na Ronda.
Ronda Rousey. So you see, huu mmoja anakuja ku prove a point, the other one also she's coming to prove a point.
Yeah.
So hapo I don't think it was nini fixed.
Okay.
Yeah.
Alafu
Zako zilikuwa for how long?
Hmm?
Fight zako? The longest umefight? Because hiyo ilikuwa ya 2 minutes.
Longest ni recent one. Ndio nime. The others are round one finish. Yes. I have 6, 7, 8, 9 fights. 2 loss. Hizo za kwanza zenye nimekwambia, Congolese lady and Van Wyk, and 1 draw, and then the 6 win.
Yes.
5 of them is finish round 1, and the recent one decision.
Oh, okay.
Yeah.
Damn. Yeah. Sikia round one.
Unaweza nichapa?
Hapana.
Yana kuenjoy huyu. Iko Nini. So nimekuwa nikibonga na wasi wako US, najua na wasi wangu wako US jo. Kama bado hujajoin Lemfi jo, nangoja nini? Make sure umetumia promo code iko nini. But saizi wacha nibonge na wasi wako Europe na pia nibonge na wasi wako Brito. Usisahau kuwa join Lemfi na tumia promo code iko nini so that on your first transaction ya €100 utabaki umepata €10 cashback. Na kama uko Britain, on your first transaction ya £100 utabaki umepata £10 cashback. So nangoja nini? Baki umechangamka. Na usisahau kuwa bado ukiwa hizo ma area za majuu utabaki umepay your bills hapa Kenya. Tuseme unataka kulipia madhako internet ama unataka kumlipia stima, unaweza tumia paybill haraka haraka. Madha anaweza kupigia juu akwambia yuko kwa line jo, anataka till, yani umwambie tu tuma till number, alafu unaingia kwa Lemfi, unabaki umechangamka haraka haraka. So baki umechangamka, fika Lemfi, tumia promo code iko nini. Jia nini? Lemfi ni international payments for everyone. Iko Nini.
Zaka koti.
What?
Anything can hurt you.
Wow. I think anatunini. Alafu unajua kitu funny, like if someone was to look at you, this is vile usemaga, don't judge a book by its cover. It's very interesting. Like if I found you walking on the streets, you don't look like a fighter. Unajua vile si assume fighter ni madent. Unajua hatujuagi ni protecting yourself is part of fighting.
Sura.
Yeah.
So mtu akiangalia, hautafikiria ni fighter. Ukiangalia mikono zake, hakai fighter. Until umuone kwa ring, like, oh shit. Multiple personality.
Yeah.
Because nakaga ni kama mtu ame na saizi mother watch fights zako.
Yeah, she does.
Okay. Yeah.
She does.
Watches after ama during.
During and after, but she's always like, it's not a must you do this.
Yeah.
But since it's what I've chose, she has to support.
Yes.
Unaona? But kuna kale una vile tu anaongea unasikia huyu akipewa chance
Yeah. Anaweza kustopisha haraka sana.
mbaya sana. Yeah.
So alafu of course saizi umeanza kujulikana. So which doors has this opened for you? Like what sort of people have you met ever since jina Felista ianze ku ring bells hapa Kenya?
Kumet like great people ama.
Yeah, like politicians, influential people. So unajua vile usemaga hizi talent will get you into rooms that nothing else could get you into.
This time round nimemeet to most of just social media people like yes.
Oh.
Politicians bado
Bado, but kuna
hata gava support hakuna. As the first MMA.
bado hawajaipata hiyo habari maybe.
Yeah. That's weird, man.
Bado, but tumejaribu jaribu, maybe soon they will get it.
Hey, Itumbi jo. Unangoja nini jo? Because Itumbi si ndio nafaa kwa mtu wa kusubiri support youth and what and not. Because I think, what do you think about that? Mu feel ni kama combat sports is such an untapped like field hapa Kenya. Mpaka Musa Maga ningekuwa na do. I think yeye mshaisikia nikisema hiyo shit. Sasa sijui za kushaisikia akisema
Oh,
Uta
I'd want
kwenu kwenu.
open
to open an MMA ama boxing ring ocha.
oja.
Mimi natoka Nyakach. Because Nyakach Luo, one of the things na Wajaka ni kuna even a traditional wrestling inaitangwa Amen. So unapata garaya zinaenda zinaendea miguu. And don't forget MMA, utaneed a man because you need to lock someone down. But no one, these people never go anywhere. So unafilaje juu hiyo, like the fact that combat sports, it's not even taken seriously?
For me, I will say, since it's something new, like not that new, but ni something sahi inaanza.
Yeah.
Sahi ukiangalia now and before, sahi imepata interest mingi. Watu wengi wameanza kutaka kujua what is this.
Yes.
I think with time will be somewhere. Itakuja kujulikana na tutaget the support.
But we have to ask, what is it going to take? Because kama sisi ni podcasters, yes? So there is sisi hapa iko nini, kuna Mwakideu ashakutafuta.
Yes.
What is it going to take for the government? Like, you understand? I make sense.
Yeah.
Sasa si maybe jawafikia.
Yeah, inafikia. Because
And they're trying to create jobs.
yes.
Unacheki, au ukifikiria ku create jobs, they come up with the most stupid ideas. Kama utasikia, let's open up a studio. That's stupid. If Sakaja kuja tuambie anataka ku open up a boxing gym, we will support that. Akituambia anataka ku open an MMA, tutamsupport.
Yes.
Akisema anataka ku open music studio, we're like, no, artists can record with their phones. Ile ngoma ya Nishon and MMG, ile ngoma ilirekodiwa sijui na smartphone.
Kwa simu, eh.
Like music, there are so many ways to do it compared to fighting.
Kuna yeah.
And fighting, it's only the real people who will show up. The fake, unajua music, si mtoto anaweza show up.
Yeah.
Yeah.
Like kuna hapo mna record sawa jo. Ngoma yangu inaitwa Makwapa. Unapiga hapo unaimba juu ya Makwapa yako na home. But place sana pigwa ngumi. Hautakuja hapo kuleta ujinga, unacheki. So I feel like that's an untapped, and they don't see the potential. I feel like Kenya has so many fighters.
Yeah.
Many. Ni hiyo opportunity.
Has so many who will never even know they are fighters. Hivyo. There are people who are going to die never knowing. Like hii raia iko na secret, ishaipigaga mtu ngumi akalala, but haikuwa fight tena after hapo.
Yeah, aliambiwa usikai fight tena.
So ipiga tena.
Yeah.
Register.
Ati anapeleka
Kuna kwa na hii theory ati nyi register mikono ka lethal weapons. Is that true?
Tunafanya?
Ati fighters, professional fighters Kenya, ati you have to register your hands as lethal weapons.
unasalimisha,
Ushaisikiaga hiyo? Ati unaendaga kwa chief, ko chief, hii niko na silaha.
naambiwa hizi. But there's so many areas as well, even hata kama si za contact zenye just learn through individuals who are excelling in the specific areas.
Yeah.
Kama kulikuwa na raya fulani ya skating, went and won, alijipeleka huko.
Yes.
Sijui alikuwa wapi, went and won.
Yes, alienda mara kadhaa.
This mara kadhaa.
Like kwa Kenya wanadu vitu kivyao. Yeah.
Yes, this dude, this other dude called David Munyi. As in the nini, yes, hiyo yake ilikuwa funny cause hizo African Championships zinaholdiwa hapa and then anatumiwa ganji na msee mwenye ako ni kama
Yes, ule msoa darts.
Nje.
ule msee alikuwa na wa Congo, so it took someone mwenye kwa hiyo federation ya darts huko ni Ireland ama ni Scotland ndio akamtumia doza kuishia.
Oh. So like sa, kwa mtu kama wewe, like what would you do if you had that chance to promote combat sports in Kenya? What, like right now, what do you think you need that you're not getting?
Like now, like the equipment, the gym, watu wako, they use that there. But unaona the gym, like in Kenya, like totally in Kenya, we just have one gym
Yeah. Yeah, combat sports.
ya combat sport.
Iko wapi?
Na iko huko Muthaiga, New Muthaiga.
Mm.
Iko huko Thigiri Ridge.
Oh. Na hiyo ni private ama public?
Private, you have to pay 12,000 a month.
So gava haina, hakuna place yote naweza.
Hakuna.
Mm.
And that's such an easy thing to promote, unajua?
Mm.
Because you'll create jobs. Because I don't think hasa wakadi chini wafikirie job create sports. But now you come to fighting, eh? Kuna watu kama sisi wale we are not fighters. So what's the easiest way, like for self defense for someone? What's the easiest way? Ile unasemanga watu wangekuwa wanajua hii. Sasa tuseme nimeingia kwa vita fulani. What's the easiest part kugonga? Kwa sura anaweza gonga msee alafu ikwe.
Mm.
But like, what are the vulnerable parts za humans mostly?
Every part is the easiest. As a fighter.
Yes, a fighter now looking at sisi maamateurs.
Ukiingia kwa keja ama
Azi tukianza tu vita tu, ukiacha kujifanyisha huwezi tutandika. Sasa ile time uko umeamua kupiga mtu.
You see your whole body is weak.
Yeah.
Kuna kama nikikupata hapa hivi, ukipata tu a good one here, umeenda.
Oh.
Ukipatwa moja hapa, so it depends with the power of person. Kuna mwenye atakupiga hivi hata kama wewe ni amateur, you won't feel anything.
Yeah.
Yeah. So it depends with your power and the technique.
Mm.
So how do you work on power?
Exercise too. There's those powers, use your weights, ma push-ups, lakini mi siwezi fanya push-up mingi.
Yeah.
Nimejitetea mapema.
So inakuwaga hiyo ni na kuna kuwaga na kadogo kama huo naga. Hata usitu.
Hii sasa it's a speed and everything. Unaongelea kwa kabagea.
Yeah. Bagis wewe unagaa sana enda pale unaigonga pap.
Oh, kuna ile ingine kubwa
Mm.
Yeah.
inaangalia your power.
Yeah.
Yes.
Oh. Damn. Nini ukiwa kwa hizi fights, is there, I think nilikuwa nimekuuliza hii swali, but haujajipata hiyo ili umepigwa blow inakuchukua time reset ndio uendelee?
Sasa hapo ndio unachukuanga hii unasema, oh yes.
Mm.
Naambia opponent wako that one was good.
Sasa kaende sasa.
Naambia wow, that one. Sasa hiyo uchungu unaitumia.
As fuel.
Mm.
Yeah, unaifuel sasa.
Regenerating fuel.
Yeah.
Unaichukua kama mafuta sasa.
Alafu now how does being a fighter affect your social life? Because I feel like the minute people know you're a fighter, you become unapproachable. Because watu wajui kama ni hasira ilikupeleka kwa vita. Just assume hivyo.
Mm.
Like, oh, alikuwa na hasira, alikuwa na hasira mwamba kama aende kwa gym amalizie hasira hapo. So
Hata zile za DJ Afro akikumbuka kifo cha babake.
yeah, so does it affect social life, like interacting with people, ama you make sure that they never know what you do?
No, so far wenye nimemeet na wao, like wenye nimemeet na wao na wenye wanijui, after knowing me, they supporting me. Sijapata mwenye like anadini ama something. They are all supportive.
Okay. Alafu saizi ukienda kwa fighting camp ni strictly Lubumbashi ama unaweza ifanyia Nairobi?
Sasa huko Nairobi sasa the issue is and then I have to train with my team who understand me well.
Yes. So ni Lubumbashi.
Yes.
Oh, okay.
Yeah.
How's life in Congo? I've been to Congo once, but how's life there? They keep right, lakini gari zao ni
They still ni left. Most of them ni left.
they keep left. No.
Yeah, most of them the cars is left, not
The steering is on the left.
Left hand drive.
si kama yetu.
Yes, left hand drive, but they keep right, sindio?
They keep right, yeah.
Oh, because I know it's weird. Oh, yeah.
It's weird, yeah.
But I accept all cars, even right hand drive, sindio?
Yes.
Yeah, because I remember it's weird.
But most of them ni yeah, ni hizo zao.
Mostly left, eh? Oh, okay. Alafu sasa nao kukiwa na scare kitu kama Ebola, that doesn't affect you? Like, why am I going to Lubumbashi and I might come back with Ebola?
You know, the thing that we don't know is Congo ni kubwa. Very big.
Yeah.
So unapata hata saa yenye kuna watu wanapigana huku kwenye tuko it's very safe. Kumenyamaza, hata hamwezi jua kama kuna watu wanapigana.
So iko far from the Uganda border, Lubumbashi.
The other side, yes.
Oh, okay.
Yeah.
Damn, man. And how far is it from Kinshasa?
I've never been in Kinshasa, so I can't say. But they have to get a flight. Yes.
So you've just been to Lubumbashi.
Lubumbashi only, yeah.
Yeah.
It's far because they have to take a flight from Lubumbashi to Kinshasa.
That's... Oh, Okay. Alafu majuzi kulikuwa na fight ya hizi kwa Vurugu.
Vurugu.
So did you watch them?
I was there actually.
Yeah.
Yeah.
So how are they? What do you think about the fights?
The fight.
Like for example, best yetu Gashao.
Actually,
Gashao na Phil.
for that fight of Gashao, I was happy for it. Like, it has taught some gym people something. It's not easy that you think. That's how you think.
Yeah.
It's not just something you can go for it.
Yeah.
There's something you have to work for. It's something you have to go and train for.
Yes.
Si kitu tu utasema, I got muscles, I will have to go.
Yes.
No.
Okay.
Yeah.
So unaweza taka vurugu ya nini? Ya MMA?
Vurugu ya MMA. Yes. Acha tuweke hapo vurugu ya MMA. You know, about vurugu, let me, on my side, what I will say about vurugu, this is something that the organizer
In case
Yeah.
has seen it. Anapea my youth. Si ati anapea, I see people saying anapea ma celebrities and wasting apei. If you can see the full card, it was for fighters.
Yes, this time there were kulikuwa na kina nani?
It's fighters.
Zarika. Eh?
It's fighters.
Yeah.
Only like two fights for fun. And those one is just like curtain raisers and just for entertainment.
Yeah.
Hawezi chukulia hiyo serious because all those people, hakuna MMA, hakuna boxing yenye of course inawatambua.
Yeah.
But I'm happy for it. The way people wanaideem, me I see a positive thing on it.
Yeah.
Amechukua maboxers, amewapea chances hapo.
And they're making some money.
The government have been there since then.
Yes. 63.
Since then, but hawajai eka kitu kama hiyo.
Yeah. And they have the money, they have the resources.
They got everything. So this organizer, Oga Obinna amekuja, amekuwa na hii idea, so it become as something bad.
Yes.
Why?
Okay. Yes, Kusto.
Me, I will support that. Like, he's doing a really good thing.
so in case wa organize vurugu ya MMA, mko wangapi Kenya? Like so far mimi najua wewe.
Sasa the issue ndio hiyo sasa.
How many are you?
I think ndio watatokea.
Tu, sasa
Haujui, hakuna wale mabest unajua.
Ndio watatokea. Sasa utapata.
for ladies,
Kosho tu vienyeji tungine tutatokea kutoka Hosha.
So far ni multiple personality.
for ladies, but for guys, we have guys who are
Na kabla.
Wako.
training.
Okay.
Yes, we have a team of men who are training for it.
Okay.
Ambia mademu atokee.
So for the ladies,
Tokeeni.
tokeeni bana.
Tokeeni mchapo hizo sura kiasi. Okay.
Ndio hiyo.
Damn. So vile nilikuwa nakuuliza now, men they're not afraid like kukubongesha. Is there that element ya work like mse kuja kukatia na ogopa like, hapana naweza pigwa left.
Like,
Unaweza chapa left.
actually so far sijapatana. Actually, mtu akikuja kwambia, "Hey, wow, that nice. You're just a different person." Most of them, they were like, "How can I support you?"
Yeah.
Yes.
Oh. Cause.
Maybe that's just like a nicer way of trying to find ndio nisipigwe ngumi. How can I support you?
Hapana, like they are genuine. If you can see, it's a genuine thing.
Okay, sawa. Okay.
Okay.
Yeah.
So I think tukimalizia tuko tumesema lazima tumie Ian kama punching bag. So tunaweza simama umuonyeshe how to stand like a fighter. Because I think sisi wote hata pia si mimi unaweza tufundisha.
Kwa nini? Nani? Yes, I think yes. Anaweza tu.
Anaweza tufundisha how to stand like a fighter. Because sisi mi vile nimesema the last time nilifight 1994.
The stance.
I can't fight for shit.
Okay.
Mimi niambiwa ati vile wasio shinda wakisema ati oh mwa patani na Felista mpigane, unachikijua nimeenda Uganda for 3 months.
Yeah.
So mtu simamaje? Like alafu kwanza nini?
So for a fighter,
Hizi natuona ama to readjust position.
As soon as hizi vitu zimefika from China na kuletea, at least kwa kitrain na vitu za iko nini?
aki sasa, now you
Yeah, lazima.
Unaweza cheki
are talking.
Yeah. So
kuinua tu juu kiasi.
yeah.
No, iko sawa.
Inatuona, si ndio?
Uh-huh.
Aya.
Ooh la la.
Stima
Stima imelost. Yaani Ian
Hapo mtakuwa mmesave.
hiyo ni light.
anaogopa aibu. Ian anaogopa aibu mpaka stima imelost. Okay.
Ay.
Imerudi.
Imerudi.
Yeah.
Okay.
So mtu simamaje?
As a fighter.
Like,
As a fighter.
So tuko na wale wa left na tuko na wale wa right.
Hiyo story ya southpaw.
Yes.
Southpaw and so kama ni left ni hivi.
Yes, niko hapo.
So the left hand ni inakuwa iko mbele.
Jab, yeah. Kama we ni wa left ndio hapo sasa.
Alafu sasa nao alafu sasa unaeka, because I know you have to protect yourself.
Yes, you have to protect her.
That's the main thing.
Yeah.
Alafu unaonaga mnafanya hivi. Hiyo inakuwaga just still just to train putting your hands like this.
Yes. Yeah.
Alafu now, because even with MMA you have to
Tuambie. Niweza nipatie instructions alafu mimi nimwekelee tu.
Exactly. Exactly.
Sawa.
Unajua hizi ni zile jokes nimekuwa nikitolea zake za 50 years.
Niambie. Anataka kuzimalizia hapo.
Amepata opportunity.
but opportunity ya kuzitry.
Mi ni punchlines.
So like so kuna hiyo stance, alafu if you're right ni hivi.
Yeah.
Yes.
It's the right foot has to be okay.
Yes. So for boxing it's kind of different. Unajua boxing wanataka kukua hivi. In MMA sisi tunataka kukua wide juu ya kuendewa chini.
Oh, stability. Okay. Kuendewa chini pia.
So wewe ukisimama hivi kama boxer, watakuchukua watakupeleka chini.
Yeah.
Yeah.
No.
Oh, so uko.
Oh, yeah.
Kuna ka difference tu kidogo hapo. Yeah.
Okay.
As a MMA fighter you have to be wide. Boxing unaweza, naonanga tu unaweza kuwa tu hapo.
Okay.
Yeah.
So,
Alafu ikam to karate, but usi to kick unaweza.
Karate ni hapo tu.
Hey.
yeah, man.
Kuwakumbusha tu.
Kuwakumbusha tu, kuwakumbusha.
Kuwakumbusha.
So like tuseme it's me and you ni tuko opponents, eh?
Oh.
And then nimeambiwa ding ding ding. Where are you going for?
MMA.
Sema tunakutana. Una
Tunaenda jab ama naingia hivyo.
oh, hivi.
Ai.
Yeah.
Shit.
Alafu I think another one more na gaudu ni hii. Wachikilo umesimama hapa,
Calf, yeah.
Oka hivi.
anakupiga hiyo.
Calf hapa.
Oh, okay.
Mtu pigwa, yeah.
Unatoa tu hivi vizuri. Ai.
Mtu pigwa
Unajiuliza huku ni wapi?
alafu kuzinishonaga mse mwingine ye ashaigonga mtu, ye mwenyewe ndiye akavunjika.
Yeah, because of the mi nime condition vizuri.
Unaonaga hiyo? Yeah, 'cause hii pia inaweza vunjika. Yeah.
Yeah.
Also lazima ucondition.
So leg day, leg day.
Yeah, huwezi miss leg day, si ndio? Yeah.
Iko sawa, iko sawa.
Iko sawa?
Oh, yo, damn jo.
Okay.
Ah.
Hiyo fight waga ni serious. Kuzio unaonaga hiyo ya kugonga pap.
Zach.
So how do you condition this?
Hiyo pia mimi naweza fanya.
Sasa ni kutrain tu sasa tutasemaje?
Vile watu watch
Cheki, mimi naweza fanya.
Zach.
movies. Wana watu wa kuwatch movies ah.
Mwafanya hiyo kuwakumbusha. Ai, fanya tatu. Hivi.
Hapo, and then your leg has to be like this.
Okay, wacha tuende.
Yeah. Sorry, sorry.
Zach, ondokea silaha.
Eh?
Hapo.
One.
Kuwakumbusha tu.
Sina sija wakumbushe. Kibalance iko off.
But mbona anaifanya na left? Wewe ni lefty?
Mi naweza fanya na zote.
Zi yani za nafanya both.
Yala ba.
Oh.
Fanya right.
Hebu fanya right.
Right. Kuwakumbusha tu. Kuwakumbusha tu.
Oh. Wakumbushe.
Wapo wakumbusha.
I think there's a reason why people choose hivyo. Alafu ukitaka kujua vile niko fit, hata vile nimefanya hivyo, nimeifeel hapa. Sijai nini, like vile nilisema juu mimi 32 years since ni fight.
Unasikia?
Since we fight.
Like ninakuwaga ule mse wa tuachie Yesu Kristo. Ninakuwaga nini sana. But so unaenda Lubumbashi when? Unarudi when?
For now, not sure.
Uko around bado.
Niko around. And God willing, nawezaenda kutrain Thailand. God willing.
Oh, Thailand, okay.
Wapi? Thailand.
It's just have a plan, yes.
Yeah.
Yeah.
Which month?
So before my fight, just
Before your fight.
Train.
Okay.
bado ijakuwa ready.
Hiyo iko kwa Thailand, iko kwa inaitwa nini? Bucket list yangu hicho. Pia kwa Ian juu ya lady boys, but mimi nilijua medical nini, because pale wako Thailand, it's a very interesting country.
Hiyo nini yao technique?
Oh. Yeah, halafu kule unataka kutrain nao nini? Juu ile Thai boxing, eh?
Yes, they are
Ni Muay Thai or something.
Yeah, Muay Thai.
good. Yeah.
Yeah, because Muay Thai waga poa na hivi, alafu pia nini au condition nini vizuri sana, si ndio?
Na elbows. Twende, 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 kuwakumbusha tu.
Oh.
So aweki magoti hivi. It's just to like bend.
Oh, you adjust.
Oh, hivi.
Yes, yeah.
Let's go.
Nice.
Okay.
Exactly.
So ukienda kukick,
I can do it. Yeah.
Oh.
you use your shin.
Oh, that's hard.
Oh, wacha ni mnini 'cause amekuwa akinisumbua sana.
Yeah.
So, ni hivi.
Yeah, like this.
Hivyo.
Yeah.
Even at 50, I'm better than you.
Yo una dance jo. Alafu unanijudge, hii ni kudance hii.
Si umesema ni kuweka hivi.
Kuwakumbusha. Yeah.
Yeah.
Then you go. Nice.
Yeah.
Hao ndio walikuwa wamevaa, nani alikuwa amevaa kufight hapa?
Hii unajua ni poa, nilikuwa nawaambia hizi vitu zikikuja nataka kupatia nini ndio siku moja maybe akispa the last thing opponent anaona kabla
Yes.
Iko nini?
Iko nene.
alale inakuwa ni iko nani. Yeah, but Felista, asante sana. Yeah, umefanya tukakuwa nini? Such an interesting profession, like nikisikia na madem. Kuzee, so si tu madem ni watu wa kucheza na dolls na jana niliona joke fulani ilikuwa funny sana. Ilikuwa juu ya kuna huyu buda anaitwa Fred Ogola. Fred Ogola ni, I think he's some political pundit. He's controversial. So there was his divorce. So his divorce was publicized, yes? Amekosana, so kuna video yake akihepa na watoi wake. Then wasee go back in time wakamwona na wife akipikia wife wake.
Oh, kwa court.
Akipikia wife wake. Then kuna msee alikuwa ameandika ati a man should never cook for his wife. Me, the only time you'll find me in the kitchen is when my wife is very sick and I'm there holding her so that she can cook. Sasa unajua hiyo, those are jokes you don't make around Felista. Sitakuwa ni hocha nioshe vyombo hapa. Because anaweza kuja hapo kukukumbusha tu.
Nikumbusha tu.
Yeah. So yeah, asante and nini, good luck.
Naweza kick the door open.
Hopefully utaenda Thailand and yeah, good luck in the December fight, eh?
Hopefully. Yes.
Oh, haujui opponent?
Mkuje, mkuje, mkuje jamani, mkuje
Itakuwa wapi?
Hiyo ni so.
Rwanda.
Oh, yuko Rwanda.
Oh, Rwanda. Haizi enda Rwanda.
Hawezi.
Haizi.
Mi siwezi enda Rwanda lakini wanaweza kuja hapo.
Atakumbushwa.
Hawa wanaweza enda. Mi
Anaweza pata
Mbona
naogopa.
Kagame
mmekataa hivyo haraka?
Zi ni juu kuna time nilikuwa na enjoy before I was more enlightened, because nowadays I'm more enlightened.
ameblokiwa na president.
Before I was more enlightened, I was very anti Kagame. But saizi I understand what he's trying to do. Africans, you have to have a leader who ule ana insist on vitu, unaelewa?
Okay.
So sisi unajua Kenya tumezoea nge, nge, nge. But unajua sasa shida hawa say hawezi understand that I'm reformed, I'm born again. Yeah, so hawezi understand, like nilikuwa na criticize, but saizi na understand why he does what he does, because you can see they are moving faster than sisi.
Okay.
Tulikuwa na ule artist anaitwa nani? Bruce Melody.
Bruce Melody, yes.
Alikuwa anasema ati au kujaga Kenya anashtuka juu anaona tunaruka traffic lights, anaona tunatema mate nje, anaona tunarusha vitu, ati Rwanda barabara ni hivi tu. Yeah, hawacheki, like they follow order, they do what boda boda pale ziko na, so you understand sisi ni chaos. Yeah, so kuna hiyo. Oh, okay, so itakuwa ni Rwanda
Ni that's December.
Yes, December.
December.
Okay, tuambie tu size yako.
Size ya?
Si utatuambia?
Yeah, hii lazima.
Yeah.
Hii hata si December, hii ni zikifika tu I think ni end of next month ama early August tunamtafuta.
Sawa sawa.
Yeah, at least tukue mtu akiwa akiona iko nene. Hata kama ni during tizi kidogo inakuwa. Yeah. But tumeshukuru sana. Hey, this was worth it kabisa. And good luck in your fights and keep inspiring them young girls, the ones who want to fight.
Thank you guys.
Unajua?
Asanteni sana.
Yeah, the ones who want to fight.
Imekuwa true. Keep fighting for Kenya, si ndio?
Acha tupiganie Kenya yetu.
Yeah, and keep fighting for Kenya. And last but not least, Itumbi, acha kuchoma picha.
Jalango alisema nimtafute.
Hey, jealous.
Yes, tulipatana vurugu tu.
Oh. Yeah.
Yeah.
Oh, okay.
Sasa the issue is acha tutatafutana tu.
Zi, yeye pia anafaa, yuko na team, anafaa kutafuta.
Mali yako.
But misemi niko surprised ni Itumbi jo. Because Itumbi always assume he has ears on the ground. For him not to have noticed these are jobs to be created. And I think the time Kenyan politicians watafungua mind zao, wajue job si construction, au fikira ni construction na kuchimba mtaro, engineering, mathematics, lawyer, nini.
Construction, kuchimba mtaro.
Jobs ni fight, like so many sports hapo. Kuna judo, kuna taekwondo, karate, MMA, boxing. There's so many jobs to be created.
Yeah.
Yeah, na Kenya si huchukuaga sini watu wa vita, so hata bodybuilding itself. See, I think hiyo ya bodybuilding pia inakufa. Boxing inataka kufufuliwa na Obinna, like it's the government needs to do something. But shukran sana. Imekuwa ni 680?
682, 683, 683.
Yeah. 683, si ndio? Yes.
Tumekuwa ni 683. Alafu kitu interesting ni tumedo interview ya dem, then dem tena, and hopefully the next one should also be a woman.
Yeah, inafaa kuwa woman hapo.
It's going to be interesting. Your coincidence will happen. Kuna times huendaga tu na run of women. Pa, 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 pa. Yeah, so most probably if all goes well, we'll have another one. But shukran sana.
Yeah.
Asante.
Yeah. Wakumbushe mara ya mwisho.
Niwakumbushe. Naleta karibu.
Na Ian.
Na Ian. Kukumbusha tu. Kukumbusha.
Eka nene.
Eko nene.
Sawa sawa, thank you, thank you.